Da, eh bwana, kabando kenye kameisha, kamekata yani, sina MB hata moja, ila kuna vidakika vichache hapa, ngoja nimpigie rafiki yangu.
Ah, huyu naye tena anapiga sasa hivi, hajui kaa nina kazi.
Eh, haro.
Ah, kumbe ni wewe. Ningejua hata nisingepokea hii simu.
Hapana, eh bwana, usingepokea kwa nini? Kwani bado una hasira na mimi?
Hapana, sina hasira na wewe na siwezi kukuchukia kwa sababu ya kijinga kama ile. Kumbuka yeye ni rafiki yangu, alafu ugomvi kama ule ni vitu vya kupita tu, ila wewe mwenyewe punguza vitu.
Sawa eh bwana, ndo maana nikapiga hii simu.
Haina shida, kwema lakini.
Kwema kabisa. Uko wapi?
Ah, nipo zangu ofisini hapa, kuna kazi nilikuwa najaribu kuimalizia.
Sawa kijana, ila nimepiga simu, kuna jambo hapa nimelisikia mtaani linazagaa, ndo maana nikakupigia.
Jambo gani tena?
Ni juu ya wewe na ule mchumba wako Kidude.
Ah, habari gani sasa unaniletea? Ehe, niambie sasa, habari gani zinazosambaa huko mtaani?
Ni kuwa mmeachana eh bwana.
Ni kweli nimeachana naye.
Sasa ilikuwaje mpaka mkaachana bwana?
Yule pale nimemfumania zaidi ya mara tatu akiwa na mabwana zake tofauti tofauti.
Sasa eh bwana, ikawaje?
Kuna siku nikamwita, nikamwelekeza juu ya vitu anavyofanya mi sipendi.
Ndiyo kijana, endelea sasa, ikawaje tena?
Ndiyo, lakini awali ya yote tambua.
Nitambue nini tena?
Kabla ya kumwacha, yaani kuachana naye, alisema ananipenda na amekufa ameoza kwangu.
Eh bwana, ukamjibuje sasa?
Jibu nilompa mimi ni kwamba siwezi kudeti na maiti, yaani siwezi kutoka na mtu ambaye amekufa ameoza.